Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amen, amen, amen. Pastor Sam.
Habari za majukumu?
Namshukuru Mungu kwa majukumu ni mazuri, tunaendelea kupambana hasa kwa ajili ya maandalizi ya Apostle Dr.
Amen.
Vincent Mkalla.
Sisi tangu tuje hapa jana tumeona umekuwa ukiwa huku na tunajua uko kazini, lakini muda wote umekuwa huku kanisani kwa ajili ya majukumu na kuangalia yote yanayoendelea. Naamini mambo yamekaa vizuri kabisa.
Kabisa, kabisa.
Mtumishi wa Mungu, unaweza kuzungumziaje maandalizi yanayoendelea yaliyoko mpaka sasa? Mambo yanaendaje?
Kwa ujumla maandalizi yamekuwa bam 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 bam, kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa sana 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 sana, na watu wa Dodoma, watu wa Ihumwa na hata mikoa jirani wanao shauku kubwa sana kwa ajili ya Apostolic Visitation.
Ndio. Amen.
Na kwa ujumla ni hivyo, kila mmoja ana tension hapa na pale, ni namna gani ataweza kupokea neema ambayo ni ajabu ambaye baba yetu Apostle Vincent Mkalla na ataileta Dodoma.
Amen. Amen.
So kila mmoja yuko ready kwa ajili ya ujio wake kwa ujumla.
Amen. Tunavyojua si mara ya kwanza kuja, lakini inaweza kuwa pengine ni mara ya 4 kuja
Ya, ndio. Ni mara nne sasa hivi tuko na season 5.
na season 5.
Ndio. Yeah.
Na kila wakati anapokuwa anakuja mtumishi wa Mungu Apostle Dr. Vincent Mkalla, naamini kumekuwa na mabadiliko makubwa kihuduma, members vile wanabadilika na maongezeko.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukazungumzia vipi kwa ujio huu wa mara ya 5 ama hii season 5?
Ya, mabadiliko ni makubwa sana.
Ndio.
Mabadiliko makubwa sana, Pastor Sam.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia tofauti ipo kubwa. Season 1 ni kama ilikuwa kama ndoto. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui nini maana ya Apostolic Visitation. Lakini season 2 kidogo watu wakawa active, 3 na 4 watu wakaanza kujua kabisa nini maana ya Apostolic Visitation. Kwa hiyo ndio maana nimesema ujio wa season 5 ni wa kipekee.
Ndio, ndio.
Watu ukiangalia hatujafanya branding kubwa sana ya ujio wake, lakini watu wote wa Dodoma na vitongoji.
Ndio.
Hivyo tunapoongea sasa hivi kuna members kutoka mikoa jirani wako Dodoma kwa ajili ya kumsubiri Apostle, kwa ajili ya kusubiri neema ya kitume kutoka kwa mtu mkuu sana, Apostle Dr.
Ndio. Wow. Amen. Amen.
Vincent Mkalla. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa, ni makubwa, na tunatarajia kuona mambo makubwa ya ajabu sana kwa ajili ya season 5.
Ndio. Amen. Asante sana. Na unazungumziaje kwa, yani unaweza ukawaambiaje wakazi wa hapa Dodoma mjini, hapa Ihumwa?
Ndio.
Tunajua upande wa pili wa hapa Ihumwa ni maeneo ya jeshi.
Kabisa.
Tunachomshukuru Mungu pia na wewe ni mwanajeshi.
Yeah.
Ya, pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini Mungu ametupa uwezo na ama vitengo ama huduma mbalimbali. Naamini hata jeshini wewe huwa unamtumikia Mungu kwa sababu pia wao wanahitaji ukombozi.
Ndio.
Unazungumziaje, unawaambiaje kuhusu ujio wa Apostolic Visitation hapa Dodoma na maeneo yake na mikoa ya jirani na nchi zingine pia?
Kwanza niseme kwanza, mwitikio ni mkubwa, na kama unavyosema jioni ya leo nimetoka kazini na wengi walishaona kwenye mitandao kule FB, Instagram, hasa kwenye peji zangu kule, the way nilivyokuwa na advertise kwa ajili ya ujio wa Apostle Dr.
Yes.
Vincent Mkalla, na baadhi ya members wafanyakazi wenzangu wamekuwa na shauku kubwa sana.
Wow.
Jioni hii nimesimamishwa na baadhi ya members pale kazini, wakasema lini Prophet baba yako anakuja?
Unamaanisha hata jeshini kule pia una members?
Ni members wengi wengi.
Wow.
Safari hii tunakwenda kushuhudia vitu vya kipekee sana, na dunia niseme inakwenda kutambua sasa kwamba wokovu upo. Wanajeshi sio tu jina, wanajeshi sasa tunakwenda kufahamika katika mtazamo mwingine mpya kabisa.
Amen.
Na kwa ujio wa Apostle Dr. Vincent Mkalla, most of soldiers wanakwenda kushuhudia mambo makubwa na yenye nguvu, kwa sababu shauku ipo ndani.
Naam.
Shauku ipo ndani. Naona wengi wanauliza kama mtoto uko hivyo, baba yako yukoje? Kwa hiyo shauku yao ni kutaka kuona kwamba Je, baba yangu anakuja na vitu vya aina gani?
Naam.
Wengi wameahidi kwamba siku ya tarehe 27 mapema sana wakitoka kazini na wale ambao watakuwa off watakuja kwa upekee na kwa nafasi sio kawaida. Kwa hiyo tunategemea kupata watendakazi wengi, wafanyakazi wengi, mbali askari, lakini pia walimu, manesi wengi, kwa sababu tumezunguka na ofisi muhimu sana hapa.
Naam.
Kwa hiyo ujio wa Apostle sasa hivi umebamba.
Naam.
Hivyo tunapoongea kila sehemu ni mtikisiko mkubwa.
Ndio.
Kwanza ngoja naomba nishukuru kwa ajili ya Covenant.
Ndio, ndio.
Covenant mmekuwa sasa, mmekuwa wao, mnaonekana sasa duniani.
Ndio, ndio.
Duniani. Kwa hiyo nimpongeze Dadi Apostle Dr. Vincent Mkalla, baba yangu, my spiritual, my covenant dad, kwa ajili ya tendo hili la kipekee.
Ndio.
Sasa hivi wa kila mmoja ambaye yuko na simu, yuko na anaweza, ana access ya simu, anaweza kutupata live kabisa.
Ndio.
So mimi niwapeni kongole sana, nikupe kongole pastor na crew yako.
Kabisa. Sana sana.
Nimeona mmevaa mavazi yenye identity kubwa sana ya Covenant TV.
Yes, yes.
So mimi nimebarikiwa sana kama mtoto wa Apostle Dr. Vincent Mkalla.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Wow, wapenzi watazamaji wa Covenant TV, hii ni habari njema na kama mnavyojua ndivyo mambo yanavyoenda. Mimi hapa ninaitwa Samuel Pendaeli nikiripoti kutoka Ihumwa, kanisa la Victory Faith, tukiwa hapa ndani ya ofisi. Napenda kuambia karibuni sana, endeleeni kututazama na mtaendelea kujua mengi na mengi zaidi sana. Mungu awabariki.